Kuna video ambayo inamuonesha Gigy Money akiwa anavunja amri ya sita ambayo kwa sasa imekuwa gumzo mtandaoni, ambapo sasa kutokana na hiyo video, baada ya kuwa imekwisha onekana na wengi kuitazama, Gigy Money akaenda live na akamshutumu Mange Kimambi ambaye of course ndo ameiweka kwenye platform yake kwa kuonesha kwamba hajuti kwa kile ambacho amekifanya na kwamba nani anatarajia aligawe penzi lake bure.
Na how? Because you know what? You just keeping paying people, giving information. So unajua mimi pia ini wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mticha uchume Mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jahannam inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia nani anajiuzi dai Mange? Au unajisahau? Dai imejaa full of malaya, majuntar. Watu here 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 here. You don't know that shit. Basi unatumia yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up your I plus my wewe nitavaa maiga rangi hapo nikwambie ha. Hi. Ulijua na nagawa bu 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 bure. Mama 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 wewe wewe. Na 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 yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu atataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hii tunauza matangazo itakuwa kuuza. Yo, my nigga, we have been through a lot. We are from streets. Street. Utaniweza wapi umalaya?
Watu mbalimbali wamejitokeza, ni topic kubwa sana. Miongoni mwao ni Babalevo ambaye ameweka picha yake na kumwambia usimwongelee tena my mom Zoo. Ule udhalilishaji ni mkubwa sana, hata kujichekelesha. Ukipigana na watu wa Mungu, basi Mungu wasimamia watu wake. Babalevo pamoja na kusema hivyo, Faiza yeye amemtetea kwa kuweka video na kuandika Gigy stay strong beautiful. Tumetoka kwenye familia tofauti, haso zetu hazifanani. Nilichokiona sio cha ajabu kabisa. Watu wanafanya kila siku, hamna kipya kabisa. Halafu nikwambie kitu, dunia ya Instagram ni ndogo sana, wala usihisi dunia nzima imeona, na bado hata wakiona si kesi kubwa sana. Kuwa strong kwa ajili ya Maira. Maira anakuhitaji kuliko chochote duniani. Hizo oya oya za Instagram zitaishia leo, kesho, baadaye zitasahaulika. Watabaki na dhambi zao na hukumu zao kwa wale walioamua kukudhalilisha. Kwa hiyo ndo hivyo, kuna wale wanaompa moyo, lakini pia kuna wale ambao kama Babalevo anasema kwamba hii ni karma. Hebu niambie katika sehemu ya comment, mtazamo wako ni upi kuhusiana na issue nzima hii? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.